Kuhusu Haji Manara yule amekuja nyumbani pale wakati ule tukana sana sijui nini, lakini sasa hivi amekwenda, unaambiwa adui yako muombe Nja usimuombee afe. Hasa ametembea tembea kwa sasa, mambo kule yamebana. Hasa Yanga mgodi umetema, wanakuja, amekuja Haji Manara, kwanza amekuja Senzo, amekuja Haji Manara, sasa hivi bado kidogo hata usio ukashangaa siku moja ukasikia Mo naye ametua pale. Sababu sasa hivi Yanga mgodi umetema. Kuja kuomba kazi pale. Maana alizeti kule huko Singida sikia anaweza kushambuliwa na ndege. Alizeti kimalizika na ndege, anakuja pale. Kidogo kidogo Babla anatua pale. Pale ndio wenyeji, unajua kuna wenyeji na wananchi na nyara za serikali. Ila wenyeji ni wachache, wananchi ni wengi. Nyara za serikali nazo ni nyingi pia. Maana nyara za serikali kama pundamilia, ngamia, swala, digidigi, karungu yeye, pamoja na simba na tembo na kadhalika. Hizo ni nyara za serikali ziko chini yetu. Simba mwenyewe akitaka kuuawa sisi mpaka tuombwe. Namna gani? Ukimwona simba ameuawa mpaka tupate kibali tena mali asili, kinyume na hapo, wewe utakuwa jangili. Akishapata kibali hamna shida. Tena simba yenyewe ni hawa wanaokaa kwenye zoo ya Mo pale Bunju. Wale wasumbui, simba anakula mikate ya Bakhresa, hawatusumbui wale. Wale simba wale wamezoea watu, unaweza kumuita anakuja tu. Hawatusumbui. Yani nakwambia mwakani, yani tunapoanza zama zetu hizi sasa. Ukimwona simba hapa mjini, jua ni sanamu, unaweza kukaa juu yako ukapiga picha naye. Simba OG, Tarangire, wanakula nyumbu na pundamilia kwa raha zao.